Moja. Mimi naitwa Ngogoyo ama Onesmus. Mimi ni mbunge kutoka Kajiado North. Kama unajua mahali Professor Saitoti alikuwa mbunge, mimi natoka hapo. Kwanza ni kushukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kuwa kanisani. Nimeandamana na naibu wa rais. Na niwashukuru watu wa Juja kwa kuchagua Mheshimiwa Koimburi. Koimburi ni rafiki yangu, nilikuja akipeana basari mara ya kwanza na akifanya Thanksgiving. Nimekuja wakati ingine pia, tulikuja wakati ya baba yake na amekuwa rafiki yangu. Na uzuri ya Koimburi, ukicheza anaweza kukuambia ukweli mbele ya watu. So kama unafanya kitu na Koimburi, hakikisha unafanya kitu mzuri. So ukifanya kitu mbaya, Koimburi atasema. Si mnajua yeye ndiye anasemanga ukweli. Lakini kitu mzuri na Koimburi, mambo ya kazi, yeye anatia bidii sana. Barabara zake zinapigangwa na wabunge wachache mnajua wa Kiambu, lakini yeye ameweka bidii. Wanaenda kusema ati barabara isitengenezwe itasaidia Koimburi. Hii barabara inasaidia Koimburi? Mkiona barabara imesimama, mnajua ni Ichung'wah amesimamisha hiyo barabara, sio Koimburi. Si hapo ni sawa? Koimburi ni tik. Mambo mawili. Ya kwanza, sisi kama wafuasi wa naibu wa rais tunaamini tutafanya siasa ya amani. Tunataka siasa ya amani. Na tunaomba rais, hata wewe simamia institutions za serikali zitimize mambo ya amani. Ambia polisi wakuwe na heshima na watu, waheshimu mikutano, usitumie institutions za serikali zivuruge amani, kwa sababu wewe ndio rais. Ya pili, umeona umeteua IEBC, uliletewa majina na hatuna shida. Hata kama utaweka Oscar Sudi ni sawa, sisi tuko tayari kwa uchaguzi. We are ready for an election anytime. And we want to meet you in the 2027 election. Sisi hatuna shida utachagua nani, kwa sababu kwa polling station watatuzuia kuchaguana. So let us concentrate on the polling station. Hapo ndio uchaguzi yetu itakuwa. Huko juu hata waweke nani ama nani, wananchi ndio wataamua hapa chini. Na so akiweka mtu yoyote, si tuko tayari kwa uchaguzi? Wangapi wanasema wako tayari kwa uchaguzi hata akiweka nani? Nikienda kumalizia ni vizuri niseme, tukishafanya hayo yote, sisi hatuendi mikutano zile rais anaenda. Pia rais aachane na mikutano zetu. Waache sisi tufanye mambo yetu kwa ama. Tukikuja kanisa ya Full Gospel, guarantee us of our security, because it is a constitutional right that where the deputy president is, lazima mikutano yake iheshimiwe. Na nikienda kumaliza niseme pia, saa ingine mnashika Koimburi, saa ingine mnataka kushika Karungo wa Thang'wa. Si mnajua Karungo wa Thang'wa? Na makosa yao kubwa tu ni kwa sababu ati wanapigangwa picha na Rigathi Gachagua. Kama mnataka pia si mkuje mpigwe na yeye, muachane na hawa wawili. Sababu hawa hawajakataza nyinyi kupigwa picha. Si ni kweli? Nikienda kumalizia, kuna wabunge wengi wako kwa viti. Muratha, Ichung'wah, nani, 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 nani. Si mnajua hao? Sisi tutakuwa na candidates wetu pia ambaye watatafuta hizo viti. Tukutane kwa tusishindane kwa mdomo. Na rais wacha kututisha ati kwamba tunasema William Ruto must go. Tunasema lazima aende. Na tutamtoa kwa election. Na usiambie jeshi tuongeleshe, sisi tunataka uende nyumbani kwa heshima na uende nyumbani kwa uchaguzi ya 2027. Mwenyezi Mungu awabariki na asanteni sana.
Asante, asante sana mheshimiwa. Sasa tutoke hapo twende pande ambapo huwa tunakula boga sana. Pahali tunakula.